Leo asubuhi nikiwa nyumbani nikapokea simu kutoka kwa mpwa wangu, bwana mjomba, kuna tukio, mjomba amepigwa mapanga amefariki Kiziwa. Nikatoka nyumbani nikaelekea katika hilo eneo. Nilipofika kwenye eneo nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, kiukweli nilipomkuta mdogo wangu vile, na kama unavyoona damu hizi kwenye suruali, nimekuta amepigwa mapanga vibaya na amepoteza maisha. Baadaye nikalipokea tukio kwa huzuni na masikitiko makubwa, kwa kuwa ni kijana wangu ambaye nimempoteza, ni nguvu ya taifa na familia pia. Baadaye nikafika kwa viongozi kuuliza taratibu imekuwaje, muuaji kisa ni nini? Akasema bwana, mdogo wako alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu binti ambaye alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa bahati mbaya waliachana kwa mujibu wa jamii au wananchi wanaishi maeneo yale, na akaanzisha mahusiano na huyo mdogo wangu. Baadaye mdogo wangu ilipofika kama saa 11 kabla ya tukio, mwanamke ile 12 asubuhi, mwanamke aliaga anaenda chooni. Kweli ametoka, amefungua mlango, ameenda chooni. Kwenda chooni akamkuta huyo kijana muuaji akimpiga panga yule mwanamke na amemjeruhi kwenye eneo la kidole. Baadaye yule mwanamke akakurupuka akakimbia. Alipokimbia yule muuaji akatoka kule chooni akaingia ndani, kwa sababu mlango uko wazi. Alipoingia ndani, mdogo wangu akiwa amelala, akaanza kumpiga panga la kwanza la tumbo, baadaye akampiga tena lingine la shingo, lakini akarudia tena mapanga kama saba ambayo tumboni. Basi dogo katika ile kuhangaika na hali ya umauti akatoka kwenye kitanda akadondoka chini, lakini kipindi majirani wa karibu alipofika alikuwa bado hajafa.
Naitwa Msafiri Ali, ni baba wa marehemu. Mimi kama mzazi nimelipokea kwa masikitiko makubwa, sababu hawa ndio vijana wangu ambao nawategemea. Sisi umri unatutupa mkono, lakini tukiangalia vijana wetu ndio wanaochipukia. Na hata kule nyumbani, matatizo ya nyumbani, lakini mimi naishi hapa mjini, lakini matatizo ya nyumbani wao ndio wanashughulika nayo. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kwa jina anaitwa Justus Simon Mbena, mwenyekiti wa kijiji cha Kiziwa, kata ya Kiroka. Hapo ndani kitandani, baadhi ya wananchi wawili walifika kwangu na kunielekeza kwamba kuna mtu amepigwa, anahitaji kupata barua ya mwongozo kwa ajili ya kufikishwa kwenye kituo cha afya na kisha hatua zingine ziweze kuendelea. Lakini bado tupo pale, wakapigiwa simu kubadilisha maelezo kwamba yule mtu inasemekana ameshafariki. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikampigia simu jeshi la akiba kwa ajili ya walao kuwahi eneo husika kwenda kumkamata yule ambaye alifanya hilo tukio. Lakini kwa bahati mbaya yule mtu alikuwa tayari ameshakimbia, hakuwepo eneo hilo. Kwa hiyo kwa ulinzi na usalama nikaona itakuwa ni hatari kwa sababu vijana sasa wananchi walikuwa wanakimbilia hilo eneo. Nikaamuru kwamba akamatwe yule mama mwenye ile nyumba pamoja na wale wazazi wake kwa ajili ya kuwakimbiza kwenye usalama zaidi kwenye kituo cha polisi Mkuyuni. Na baada ya hapo nikafika eneo la tukio nikaangalia hicho kilichotendeka, baadaye nikapiga simu kwenye kituo cha afya kwa ajili ya maelekezo zaidi.